أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وساعاته أفضل الساعات. Masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni afdalu saat, ni masaa bora zaidi kuliko masaa mengine yoyote unayoyatambua wewe. Maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni maneno makubwa na si maneno ya kawaida ya kwamba masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni afdalu saat. Sasa kwenye masala yetu ya nne, kwenye kuyatafsiri maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masaa bora zaidi, leo naomba tujikite kwenye Qur'ani. Hili neno saa, as-saa, likiwa na maana ya ajzaul waqti wal hin, likiwa na maana ya sehemu ya wakati, ya sehemu ya muda. Hili neno as-saa likiwa na maana ya juz'un min 24 juz'an min al-layli wan-nahar. Hili neno as-saa likiwa na maana ya sehemu ya masaa 24 ya usiku na mchana. Hili neno as-saa likiwa na maana ya alwaqtul hadir. Hili neno katika Qur'ani limetumika vipi? Mtume yeye anasema masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni afdalu saat, ni masaa bora zaidi kuliko masaa yoyote. Qur'ani hili neno imelitumia kwa maana gani? Ukijaribu kuisoma Qur'an, neno hili la asaa limekaririka mara zisizopungua 35, mara zisizopungua 35 limekaririka neno asaa au saa.
Na katika sehemu hizo 35 limetumika neno as-saa kwa maana ya kiyama, kwa maana ya kiyama. Na limetumika vile vile katika baadhi ya aya kwa maana isiyokuwa kiyama, kwa maana ya muda maalumu uliopangwa. Fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mungu hapa amelitumia neno saa akiwa na maana ya kwamba muda uliopangwa kwa mtu kufa, siku ya kufa iliyopangwa, iliyoandikwa, siku hiyo ikifika, la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, haizidi kidogo wala haipungui kidogo. Muda wa kifo kama umekushapangwa ni saa 2 asubuhi, basi lazima saa 2 asubuhi roho ya watu ichukuliwe, ila nadira, isipokuwa mara chache, kama tulivyoona kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Malakul Maut yeye aliingia kwanza kwa kutaka idhini, aliodisha, aligonga mlango na si kawaida yake, lakini alipofika mbele za Bwana Mtume akatoa salamu, assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alaykum ya ahla albayt. Alitoa salamu na akaomba ruhusa, nimetumwa kuja kukamata roho yako. Je, uko tayari niichukue roho yako au la hauko tayari? Bwana Mtume akamwambia niko tayari, lakini mpaka nimsubirie rafiki yangu Jibraili tuwagane, ndio hapo nitoe roho. Na pia amepewa khiari, ukitaka uishi sawa, ukitaka nichukue roho yako sawa. Kwa hiyo hizo ni mara chache, lakini zipo. Kwa hiyo hapa limetumika neno saa likiwa na maana ya muda maalum. Muda ule ukifika, kama ni saa 6 ni saa 6, ni saa 7 ni saa 7. Kwa hiyo limetumika kwa maana ya muda maalum ndani ya Qur'an. Limetumika kwenye aya 35 ndani ya Qur'ani likiwa na maana ya kiyama. Naomba tusome Suratul Ahzab aya ya 63. Mwenyezi Mungu anasema, Ahzabu 63, yasaluka nnasu ani saa qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Watakuuliza wewe watu kuhusu asaa, kuhusu kiyama. Na kule Mtume anasemaje? Wasaatuhu afdalu saat, na masaa ya mwezi wa Ramadhani ni masaa bora zaidi kuliko masaa yoyote. Sasa huku Mwenyezi Mungu amelitumia neno hilo hilo saa, watakuuliza kuhusu asaa, waambie hivi, ilmu ya saa, ilmu ya kiyama, Mungu ndiyo anayetambua. Wama yudrika la'alla saata takunu qariba, na ni nani aliyekujuza wewe huenda kiyama kikawa kiko karibu.
Sasa aya hii imetaja neno saa, lakini naomba hapa hebu tujaribu kuliangalia neno saa alilolisema Mtume ya kwamba masaa ya Ramadhani ni bora, alafu na saa hivi kuna mahusiano gani? Kuna uwiano gani? Kuna wajhu shabahi gani? Kuna mfanano gani? Mungu anawaambia Makuraishi, Mungu anawasemea Makuraishi, watakuuliza kuhusu saa, kuhusu kiyama. Asa kiyama kimeitwa saa. Waambie kwamba muda wa kiyama haujulikani, anayeutambua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya maneno haya yanakwenda sambamba na maneno ya Mtume anaposema ya kwamba kiyama huja ghafla, huja haraka. Yani watu watakuwa kwenye aina fulani ya kujisahau, kwenye ghafla. Sasa kwenye ghafla ile ghafla tayari mazingira yanabadilika. Jua badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi, ghafla linabadilika, linatoka magharibi kwenda mashariki. Ghafla hali ya hewa, hali ya anga imebadilika, mazingira si ya kawaida. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumun kadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat wa idha alwuhushu hushirat wa idha albiharu sujirat. Na katika suratul Infitar, wa idha albiharu fujirat, sujirat, fujirat. Hizi aya zote zinazungumza mabadiliko ya mwenendo wa sayari ya dunia. Bahari zitawashwa moto, nyota zitaanguka, majabali yatatembea. Yani kila kitu kimebadilika, ni ghafla ghafla. Sasa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akataka Bwana Mtume atuzindue kwamba huu mwezi wa Ramadhan ni ayaman ma'dudat, ni masiku hayazidi 30. Huwa masiku haya yamekuja kwa ghafla, na masaa haya yamekuja kwa ghafla, na masaa haya yanaondoka kwa ghafla. Kwa hiyo Mtume anapotuambia haya masaa si masaa ya kawaida, ni kwa sababu yamekuja haraka haraka na yanaondoka haraka haraka. Wama yudrika la'alla saata takunu qariba, wewe umejuaje kwamba kiyama huenda kikaja hivi karibuni? Kwa hivyo kuja kwa Ramadhani na masaa ya Ramadhani yanakuja ghafla, na kuondoka kwake nayo yanaondoka kwa ghafla. Na ndiyo maana kiyama kinahitajia maandalizi. Kiyama kinahitajia istidad. Yaumul qiyama ni siku inayohitajia maandalizi, kama ambavyo mwezi wa Ramadhan na funga ya Ramadhan inahitajia istidad.
Ya Muadhu, jaddidi safinata fa inna albahra amiq. Muadh, msafara wa kiyama unaokwenda ni msafara mzito, usije ukaenda kwenye msafara na chombo ambacho kimeharibika haribika. Kwa nini? Kwa sababu masaa ya kiyama si masaa ya kawaida. Siku ya kiyama, inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ka alfi sana. Siku moja ya kiyama ni sawa sawa na miaka 1000 ya dunia. Sasa je, lisali moja la kiyama ni sawa na masaa mangapi? Kwa hivyo masiku ya kiyama siyo masiku ya kawaida. Masaa ya kiyama siyo masaa ya kawaida. Masaa ya Ramadhani si masaa ya kawaida. Na ndiyo maana Mtume akasemaje? Wasaatuhu afdalu saat. Na ndiyo maana likatumika neno asaa. Saa lile lililotumika kwa ajili ya Ramadhani, ndiyo neno saa lile limetumika kwa ajili ya siku ya Kiyama. Kulingana wajhu shaba, kulingana masiku ya Ramadhan na masiku na masaa ya Ramadhan na masaa ya siku ya Kiyama, yote sio masaa ya kawaida. Ni saatun laha sha'an, ni masaa ambayo yana jambo. Kwa hivyo kama ambavyo ni lazima sisi tujiandae kwa ajili ya Kiyama, tujiandae kwa ajili ya Kiyama, na hivyo hivyo kunahitajika maandalizi kwa ajili ya Ramadhan na kwa ajili ya kuutumia mwezi wa Ramadhan. Na ndiyo maana kama mtakumbuka, kabla ya Ramadhani tunayo funga ya Rajab, tunayo funga ya Shaaban. Zote hizi ni funga za kumwandaa mtu kwenye kuingia kwenye masaa ya Ramadhani ambayo sio masaa ya kawaida. Na ndio maana mwenyewe Mtume mwezi wa Shaabani kana yadabu ala siyamihi wa qiyamihi fi layalihi wa ayamihi. Masaa ya Shaaban alikuwa akiyafunga, alikuwa akisimama. Yasaluka nnasu ani saa qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla saata takunu qariba. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu jambo la kiyama na masaa anasema hivi, anasema siku ya kiyama la taqumu saatu hatta yataqaraba zamanu fatakunu sanatu kashahri washahru kaljumua watakunu aljumuatu kalyawmi wayakunu alyawmu kasaa watakunu saatu kaddarmati binnar. Allahu akbar, kaddaramati binnar. Mtume anasema kiyama hakiwezi kufika mpaka zama zikaribie, muda uwe karibu mno, ifikie mahala mwaka ni kama vile mwezi, mwaka ni kama vile mwezi. Ni jana tu tulikuwa tuko kwenye mwaka 2000, ghafla tayari mwaka 2020, ghafla 2021. Ni jana tu tulikuwa kwenye mwaka 1440 na 41, ghafla tunafumbua macho tayari ni mwaka 1442. Siku zinakwenda sio kawaida, masaa yanakwenda sio ya kawaida.
Alafu itafikia mahala washahru kaljumua, mwezi utafikia ni kama vile wiki. Jamani, mwezi Aprili, mwezi Mei si ni jana tu? Mwezi Aprili si ni jana tu umekwisha? Ndio umekwisha. Watakunu ljumuati kalyaum. Jamani, Ijumaa wiki itakuwa ni kama vile siku moja, si ni jana tu tumemaliza, wiki imekwisha. Wayakunu lyaumu kasaa, itafikia mahala siku itakuwa kama vile lisali moja. Mambo mengi, watu wako bizi, hawana wakati, wamegubikwa ni mambo, muda hautoshi, unatamani yawe masaa 50. Nchi za wenzetu zilizoendelea masaa 8 hayatoshi kufanya kazi, masaa 9 hayatoshi kufanya kazi. Ili uweze kujikimu kimaisha unahitajia zaidi ya masaa 12 au 13 kufanya kazi, ili uweze kujikimu kimaisha, uendeshe maisha vizuri. Ule mchana ambao ndio muda wa kutafuta maisha hautoshi tena. Mchana ambao ni muda wa maasha, muda ule hautoshi tena, inabidi usiku utumike vile vile kwenye kutafuta maisha. Watu wako bize, hakuna muda tena wa kuswali. Utaupata wapi muda wa kuswali? Watu wanataka kazi zao ziende mbele. Kwa hiyo itafikia mahali ni hali hiyo, lisaa wiki moja, siku moja itakuwa ni kama vile lisaa moja. Nchi zilizoendelea tayari wenzetu wamefika huko, muda hautoshi. Na ndiyo maana muda wa kupumzika sanabidi kuja kufanya ufuska nchi za maskini kama hivi Tanzania. Inabidi kuja kufanya ufuska nchi za maskini kama hivi Tanzania, India, nchi za watu ambao hawajiwezi. Anakuja mtu kutoka Ulaya, sisi kwa sababu na sisi wakoloni wametumaliza, hatuna maadili. Yani yale maadili yetu ya Kinyamwezi, maadili yetu ya Kisukuma, maadili yetu ya Kizaramu, yale yamesambaratishwa, yameambiwa yale ni ushenzi. Mwanamke wa Kizaramu wa Kisukuma kuvaa kanga mbili ambayo ni ya uheni kidogo, yani afadhali. La, hii ni ushenzi. Sasa avae nini? Kikaptula na kijinguo cha kumbana. Lakini mila hizi na desturi zinatoka wapi? Ni kwa sababu ya sisi wenyewe kukosa maadili, na kwa kuwa sisi ni muhimu kupata fedha, alimuhimu ni kupata pesa ya kuendesha maisha yetu. Je, imetokana nini pesa hiyo? Si muhimu. Kwa hivyo tunakaribisha watu wanaoitwa watalii na vijinguo vya ajabu ajabu. Nenda kwenye nchi za Waislamu, miji ya Waislamu, ukawaone watalii wanavyotembea, yani kana kwamba tuko katika nchi ya watu ambao hawana maadili, lakini ni nchi ya watu wenye maadili. Nenda Zanzibar utalia ukiwaona wazungu wanavyotembea uchi. Nini kinafunzwa katika community zile? Ni kuleta thakafa na utamaduni mchafu wa kuwaharibu Wazaramu na Wanyamwezi utamaduni wao. Lakini kwa sisi nasi utamaduni wetu si muhimu.
Umeuawa na wazungu. Kwa hivyo vyote watakavyofanya, kuna maadamu wanatuletea dola, na kesho si mnaletewa dola, si muhimu ni dola kwenu, kesho mnakuwa ni Waafrika msiojitambua. Billahi alaikum, hao watalii hawaendi Saudi Arabia? Ha? Mbona wakifika Saudi Arabia wizara ya utamaduni inawalazimisha wavae nguo za heshima? Si ni wizara ile ile? Sisi wizara yetu kwa nini ishindwe kuwalazimisha watalii wavae nguo za adabu na heshima? Kwa nini waingie kwenye mitaa ya Waislamu wanaojistiri wao sijistiri? Si ni watalii hawa hawa wanaoenda Irani? Watalii hawa hawa wanakwenda Irani, lakini wakienda Irani hawavai vichupi, kwa sababu wenyewe wa Irani hawako tayari culture yao, tamaduni zao ziharibiwe. Haya ni mambo lazima yazungumzwe, lazima yasomwe, lazima jamii ijielewe. Haya sio mambo ya serikali, haya ni mambo ya watu. Haya ni mambo ya watu kutambua haki zao za kisheria, haki zao za kimsingi. Kwa hiyo ninachokisema kikubwa, itafikia siku itakuwa ni kama vile lisali moja kwa sababu ya uzito, lakini itafikia lisali moja kadharmati binnar au kadharamati binnar, ni kama vile kuwasha moto. Moto ukiuwasha chap vile unavyolipuka, ndivyo itakavyofikia. Kwa hiyo kiyama kimeitwa saa, kimeitwa muda, kulingana na uzito wa jambo la muda, kulingana na umuhimu wa jambo la muda. Kwa hivyo Mtume anaposema wasaatuhu afdalu saat, masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni afdalu saat, anataka kutoa mafunzo mengi sana kwamba jamani, masiku ya Ramadhani ni masiku dhayiqa, ni masiku machache mno. Kwa hivyo masiku hayo tusije tukayapoteza. Masiku ya Ramadhani ni masiku yanapita kama vile marra sahab, kama vile anapita mawingu. Ni ghafla tu tayari ka Ramadhani kamekwisha, wala huwezi kuamini. Yule ambaye alikuwa anasubiria subiria, ngoja mimi baada ya wiki ndio nitaanza kusoma Quran, Sheikh, baada ya wiki tayari Ramadhani ishatoweka tayari. Hivi sasa tuko kwenye 10 la pili, na tayari tutaanza siku za ihya. Siku chache tu tayari ihya. Ukishaona watu wanafanya ihya, yani tayari Lailatul Qadri imeingia, ujue Ramadhani ndio inaondoka hapo. Tayari ni siku chache zijazo tutaanza wiki la mwisho la Ramadhani. Sasa hizo siku za ihya, ole wako ukose nafasi ya kushiriki katika ihya, ndio umejimaliza moja kwa moja. Lakini wiki la mwisho nalo okay, wiki mbili zilizopita, mawiki siku 20 zilizopita hizo ulikuwa na taswifu, la 10 la mwisho linafika tayari. Ni muda mfupi yatakuja masiku ya itikafu kwa wale wanaokaa itikafu. Tayari ni muda mfupi yatakuja masiku ya kuanza kushughulika na habari ya Idi. Tayari ukishajiona watu wanashughulika na Idi, ndio mwezi umeshakwisha huo, umeshamalizika. Kwa hivyo Masiku haya huwa Ramadhani inakuja ghafla, masaa yake yanaondoka ghafla, hayatupi nafasi. Ni kama vile unavyoona kiyama, na masaa yake yako karibu mno, yanakaribiana. Na ukitaka kujua masaa yake yanakaribiana, hebu jaribu kuchukua diary alafu uandike, uone ile masaa yanavyokimbia, mpaka ukiulizwa umefanya nini utashindwa kujibu. Kwani masaa yanakimbia. Ni vile vile kiyama. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Iqtarabat as-sa'a, kiyama kimekaribia, wanshaqa al-qamar, na mwezi umepasuka. Iqtaraba. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masaa haya ambayo yanapita haraka mno, masaa haya ambayo yanakimbia mno, masaa haya ambayo hayatupi nafasi hata kidogo, masaa haya tunayoyaona, kubwa zaidi ni sisi kuhakikisha tunapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masaa haya. Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwenye kitabu cha Biharul Anwar juzuu ya 96 anasema, man lam yughfar lahu fi shahri ramadana lam yughfar lahu ila mithlihi min qabil illa an yashhada Arafa. Mtu yoyote ambaye kwenye haya masaa ya Ramadhani haya hatosamehewa, kwenye haya masaa ya Ramadhani hatopata msamaha wa Mungu, lam yughfar la, huyo hawezi kusamehewa tena mpaka asubirie Ramadhani nyingine, ila apate taufiki ya kuhudhuria Arafa. Allahu akbar. Haya masaa haya kama yatamalizika haya na yatamalizika, huto samehewa madhambi yako. Masaa haya utalala tu, masaa haya hutosoma Quran, masaa haya hutosoma dua, masaa haya hutotafuta ilmu, hutosoma. Basi utambue ya kwamba husamehewi tena, kwa sababu hapo katikati hakuna jambo la kufanya usamehewe madhambi yako yote. Hapo katikati hakuna nafasi ya kwamba milango ya mbingu imefunguliwa, hakuna nafasi hiyo. Hapa katikati hakuna nafasi ya kwamba hata ukipumua unalipwa, hata ukilala unalipwa, hakuna. Lam yughfar la, ila kama utapata taufiki uhudhurie Arafa. Kama utahudhuria Arafa, hapo sasa ndiyo masha Allah utatoka Arafa kayauma waladatka ummuk, kama vile siku uliozaliwa ni mama yako. Na ndivyo inavyokuwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, siku ukioga Idi na ukavaa nguo mpya, wewe umekuwa ni safi kimwili, umekuwa ni safi kiroho, madhambi yako yote umesamehewa, unarudi kama vile siku uliozaliwa ni mama yako. Na ndivyo unavyohudhuria Arafa. Ukihudhuria Arafa adhuhuri mpaka jua likizama, ukiondoka pale, madhambi yako yote uliyoyatenda kwenye maisha yako Yamesamehewa, unarudi ni safi, ni tahara. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.